Uwepo wako pamoja na mimi katika Uchumi Zone unaleta faraja na furaha iliyotukuka kwangu, lakini pamoja na kwa watu wengine ambao wanatuzunguka hii leo. Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga ametangaza bei mpya elekezi za mbolea ya kupandia zenye punguzo la kati ya asilimia 13 mpaka 17 kulingana na ujazo, hali ambayo inatoa tahfifu kwa wakulima kutokana na mbolea hiyo kuwasili kwao kwa wakati. Rochi Chizoza, asante sana kwa taarifa ambayo umeiandaa. Karibu.
Kwa muda mrefu sasa kumekuwa na malalamiko kutoka kwa wakulima juu ya bei za pembejeo kuwa juu, wakati mwingine pembejeo kutokufika kwao kwa wakati. Ili kuondoa kasoro hizo, Wizara ya Kilimo kupitia kwa waziri mwenye dhamana ya wizara hiyo ametangaza bei elekezi na kueleza kuwa mpaka sasa Tanzania ina tani 205,435.
Bei ya mbolea kwa mkulima imepungua kwa wastani wa kimkoa kuanzia kati ya shilingi 8,000 hadi shilingi 10,000, sawa na asilimia 13 mpaka asilimia 17 kwa mfuko wa kilo 50 za mbolea.
Waziri Hasunga akaeleza sababu za kupungua kwa gharama za bei ya mbolea na kuwa hata wale wenye akiba watapaswa kuiuza kwa bei elekezi.
Na ili kuweza kufikia mfumo huo, tuliamua kuja na mfumo rasmi wa kuhakikisha kwamba tunaagiza mbolea zetu hapa nchini, na mfumo huo tunajulikana kama mfumo wa kuagiza mbolea wa pamoja, au kwa jina lingine tunaita bulk procurement system. Na tuliamua pia kufuta kodi mbalimbali ambazo zilikuwa zinatozwa katika mbolea ili kuhakikisha mbolea sasa inayoingia hapa nchini inakuwa na bei ambayo ni nafuu kidogo ukilinganisha na bei iliyokuwepo.
Na mwanamke katika kuelekea Tanzania viwanda na uchumi wakati anaweza kuchangia kwa kiasi kikubwa katika kukuza na kuendeleza viwanda kutokana na mafanikio ya wanawake kikanda na kidunia yanayoendelea kufanywa ili kuhakikisha mchango wao unakuwa zaidi, hasa kwa wanawake wenye nyadhifa za juu. Wanawake viongozi katika biashara na masuala ya utendaji kazi wamekutanishwa darasani kwa lengo la kujifunza kuongoza katika biashara zao, hasa katika nafasi za ukurugenzi.
Tuliona kwamba wanawake wapo katika makundi mbalimbali. Kuna wanawake jasiriamali, kuna wanawake ambao wameshavuka daraja la kuwa jasiriamali na ni wafanyabiashara lakini hawana jukwaa. Na jukwaa hili si kuongea masuala kuunda tena jukwaa lingine. Sisi tunadili na wale wanawake ambao wanahitaji maelezo au jinsi ya kupanua biashara zao au kuwasaidia wajasiriamali waweze kukua katika biashara yao.
Na haya ndio maadhimio makubwa ya wanawake hao ili kutengeneza pesa.
Kwanza tutaunda mtandao. Mtandao huo utakuwa ni wa wanawake ambao mmoja wa Tanzania na wengine wa Afrika, na tutaendeleza ili gurudumu kwamba sasa tuongee tunafanyaje biashara. Mimi leo labda Kenya anahitaji kwangu kanga, big supply, na tunakuja na mabenki pamoja. Je, atagarantii mimi nimpelekee Kenya kanga doti labda container nzima? Vitu kama hivyo ndio tunavyoongea.
Basi sawa, mabingwa wa kihistoria leo hii wameanza ligi kuu ya Vodacom kwa kichapo hivi dhidi ya kina nani? Sio jukumu langu sana kusema. Yuko Jacob Mbuya ambaye pia yeye ni hodari sana, atakutembeza viwanjani salama, alafu kisha atakamilisha habari usiku huu wa leo. Mashujaa wote, sio kila kitu huwa wanapiga kelele, kuna vitu vingine pia anagumia maumivu kimya kimya, alafu matokeo ndio yanakuja kuwa mazuri zaidi. Kwa sio kila kitu cha kuongea, vitu vingine.
Unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.